Naam, mtazamaji, siasa za Azimio la Umoja zinaendelea kuchacha ambapo sasa aliyekuwa gavana wa Mombasa, namzungumzia Mheshimiwa Hassan Joho, ametangaza kwamba ataweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Kulingana na Hassan Joho ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo akiwa kule Mombasa, ameweka wazi kwamba sasa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kumuunga mkono ili aweze kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja umeanza kukuwa na msukosuko ambapo viongozi wengi tu wameweza kujitokeza kutangaza kwamba wataweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Ikumbuke kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliweka wazi kwamba atakuwa anapeperusha bendera ya Azimio la Umoja kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, na pia yule ambaye aliyekuwa waziri wa ulinzi, nazungumzia Eugene Wamalwa, alitangaza kwamba ataweza kugombea kiti cha urais, na sasa Ali Hassan Joho ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba atakuwa anagombea kiti cha urais mwaka 2027, akitaka viongozi wa chama cha ODM na muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla kuweza kumpiga support ili aweze kuhakikisha kwamba anamtuma Rais William Ruto nyumbani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Hassan Joho ana uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani endapo atakuwa anapeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipashe maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.